Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni la gredi ya 3. Leo hii tutaweza kujifunza mada ya sarufi kwenye mada ndogo matumizi ya kikomo. Leo tutajifunza matumizi ya kikomo, tutaweza kutambua kikomo ni alama ipi na hutumika vipi. Baada ya hapo tutaweza kupata mifano katika sentensi. Kwa hivyo ningependa tuweze kuanza kuelewa alama ya kikomo. Kumbuka hii ndiyo alama ya kikomo. Ile pale hii hapa hivi ni alama ya kikomo. Kwa hivyo kikomo ni alama ambayo ni ya uakifishaji. Tutasema alama ya uakifishaji. Wakati ambapo unakifisha sentensi yako unatumia alama ya kikomo. Vile vile kikomo kina majina tofauti, kwa hivyo waweza sema kikomo, waweza tumia neno kikomo, au waweza sema nukta, au waweza sema kitone. Kwa hivyo alama ya uakifishaji ambayo tunajifunza wakati huu yaweza kuwa ni kikomo ambayo iko pale, ama nukta, ama kitone. Basi na baada ya kuelewa majina haya tofauti ambayo yanahusika na kikomo, ningependa tuweze kuelewa, je, uakifishaji, wakati ambapo unakifisha sentensi, kikomo hutumika vipi? Kikomo hutumika wakati upi? Kumbuka kikomo ama alama hii ya uakifishaji ambayo ni kikomo hutumiwa mwisho wa sentensi. Kwanza tutasema mwisho wa sentensi. Na tunaposema mwisho wa sentensi, ni vyema tuweze kupata mifano ya sentensi na namna ya kuakifisha sentensi hizo kwa kutumia nini? Alama ya uakifishaji ambayo ni kikomo. Kwa hivyo sentensi yangu ya kwanza ningependa kusema kwamba wanafunzi waliimba vizuri. Wanafunzi waliimba vizuri. Kwa hivyo sentensi hiyo itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo baada ya neno vizuri nitaweka alama ya kikomo. Wanafunzi waliimba vizuri. Wakati ambapo unatumia alama hii, sentensi yako itakuwa imekamilika, sentensi yako itakuwa sahihi, sentensi yako utakuwa umeakifisha vilivyo. Kisha mfano mwingine wa sentensi, aliandika ubaoni kutumia chaki. Aliandika ubaoni kutumia chaki. Ninaposema chaki basi inamaanisha kwamba sentensi yangu pale imefika mwisho. Aliandika ubaoni kutumia chaki, basi nitaweka alama yangu ya kikomo pale. Alama hiyo inamaanisha kwamba sentensi hii imefika mwisho. Utakuwa umeakifisha sentensi yako sahihi. Mfano mwingine wa sentensi, Januari ni mwezi wa kwanza. Januari ni mwezi wa kwanza. Januari ni mwezi wa kwanza, kisha alama ya kikomo. Hiyo ni maana kwamba sentensi hii imefika mwisho. Basi pale utakuwa umeakifisha sentensi yako sahihi. Kisha mfano mwingine, nyanya alitutembelea Aprili. Nyanya alitutembelea Aprili. Nyanya alitutembelea Aprili, samahani inafaa kuwa herufi kubwa. Nyanya alitutembelea Aprili. Basi pale weka alama ya kikomo kumaanisha kwamba sentensi hiyo imefika mwisho. Wakati ambapo unaandika sentensi zako na unatumia alama hii ya kikomo, basi utaonekana ni mwanafunzi bora, manake umeweza kuakifisha, umeelewa alama ambazo zinatumika kwa kuakifisha sentensi. Basi wakati mwingine na ningependa tuweze kupata matumizi ya kikomo Kwa ya pili. Kumbuka ya kwanza ilikuwa hutumiwa mwisho wa sentensi. Je, matumizi mengine ya kikomo, nukta ama kitone ni ipi? Matumizi ambayo ni ya pili ya kikomo, tutasema kwamba kikomo hutumiwa kufupisha jina. Kikomo hutumiwa kufupisha jina. Basi pale tutapata mifano au namna kikomo kinafupisha jina. Kwa mfano, nina jina Bwana. Wakati ambapo naandika na ningependa kuandika kwa ufupi neno Bwana, nitaandika bu wa kisha niweke kikomo. Basi pale inamaanisha kwamba nimetumia alama hii au nukta ama kitone kufupisha neno Bwana. Pili, tuna neno daktari. Wakati ambapo naandika na ningependa kuandika kwa ufupi ama kufupisha neno daktari, nitaandika dak kisha niweke alama ya kikomo. Kisha tuna neno kama vile profesa. Profesa. Wakati ambapo ningependa kulifupisha jina hili nitaandika prof kisha alama hiyo. Vile vile nina neno bibi, na wakati ambapo ningependa kulifupisha neno hili ama jina hili nitasema b kisha alama ya kikomo. Vile vile nina neno mwalimu. Mwalimu. Kwa hivyo wakati ambapo nafupisha neno mwalimu nitaandika mwa kisha alama hiyo. Kwa hivyo alama ya kitone, nukta ama kikomo inatumiwa kufupisha jina. Basi ningependa tupate mifano katika sentensi ambayo imeweza kutumia kikomo kufupisha majina. Mifano katika sentensi ya kwanza, Bwana Musa ni mwalimu mkuu. Kwa hivyo Bwana Musa ni neno ambalo nitafupisha kwa kutumia kikomo. Bwana Musa ni mwalimu mkuu. Kumbuka pale nimeweza kutumia alama hii ili niweze kufupisha neno bwana. Sentensi ya pili ambayo itakuwa daktari aliwatibu wagonjwa. Kwa hivyo pale na daktari ambaye nitaweza kufupisha. Daktari ambaye ni Daktari Ali. Daktari Ali aliwatibu wagonjwa. Kwa hivyo nimeweza kufupisha neno daktari na nikaandika dk, kwani maana yake ni kwamba neno hilo kwa urefu ni daktari. Kisha sentensi ya tatu ni Bi Amina alitupikia chakula kitamu. Kwa hivyo nitatumia bi badala ya kutumia bibi. Kwa hivyo nitafupisha neno bibi na niandike Bi Amina alitupikia chakula kitamu. Kisha naweka alama hiyo. Kumbuka hapo awali niliweza kueleza kwamba mwisho wa sentensi lazima utumie alama ya kikomo. Kisha tuna sentensi ya nne, Profesa Juma alituhimiza tusome kwa bidii. Kwa hivyo neno profesa ni neno ambalo nitafupisha kwa kutumia alama ya kitone. Kwa hivyo nitasema hivyo, Juma alituhimiza tusome kwa bidii. Kwa hivyo pale nimeweza kufupisha neno profesa. Basi tutaweza kuelewa kwamba nukta hutumiwa mwisho wa sentensi kama vile nilivyotumia pale, na vile vile nukta hutumiwa kufupisha neno ama kufupisha jina kama nilivyopeana mfano wangu pale. Basi kufikia pale natumai tutakuwa tumeweza kuelewa matumizi haya ya kikomo ama nukta ama kitone. Basi baada ya hapa ningependa kuwapa zoezi ambalo mtaweza kulifanya ambalo linahusika na matumizi ya kitone ama kikomo ama nukta. Kwa hivyo zoezi letu la leo, weka kikomo kwenye sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza, mvua inanyesha. Ya pili, darasa letu ni kubwa. Tatu, Bwana Suleimani aliwaadhibu watoto. Nne, tableti inatumika kusoma. Tableti inatumika kusoma. Kisha ya mwisho, daktari mkuu alisafiri. Basi weka nukta ama kitone ama kikomo mahali ambapo panastahili. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili ambalo tumejifunza uwakifishaji kwenye matumizi ya alama ya kikomo. Asante sana kwa wakati wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.